Manyara hoye! Manyara hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana Manyara. Manyara hoye! Samia Suluhu Hassan hoye! Niseme tu mambo machache wakati tunakukaribisha. Tumefurahi sana kwamba umepata wasaa huu wa kutembelea mkoa wetu wa Manyara. Umetupatia siku mbili, zimefurahisha sana wananchi. Tunaamini kabisa utapata wasaa mwingine, utakuja kuwatembelea labda huko mawilayani ambapo sasa hivi wengi wanasikia kwamba uko Babati. Ndugu zangu, mimi ni mzee sasa, lakini mimi nina uzalendo mkubwa sana na nchi hii. Watu wanapofanya vizuri huwa ninachangamka na ninafurahi sana. Niwaambie tu kwamba mimi uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan umenifurahisha, umenivutia sana, kwa sababu katika historia wananchi wa kawaida si rahisi kujua, lakini wakati mwingine kuna mtu anaikuta nchi iko kwenye mazingira magumu, anayageuza yale mazingira, alafu watu hawayatambui sana hilo, juhudi zilizofanywa kugeuza yale mazingira magumu. Mara nyingine wanadhani yale mazingira magumu ndio yeye kayaleta. Na katika uchumi wa kitaifa wa mataifa yote, hata hapa Tanzania, pale ambapo unataka kurekebisha uchumi, lazima kuna kipindi kifupi cha ugumu wa maisha. Mimi nimekuwa kiongozi nchi hii, nilikuwa waziri mkuu wakati wa Mzee Mkapa marehemu. Sasa mtakumbuka uchumi, nchi ilikuwa kwenye hali ngumu, lakini tulipoanza kuigeuza hali ilikuwa ngumu zaidi, mpaka Mzee Mkapa watu walimuita Ukapa. Lakini ni kwa sababu wakati unapotaka kugeuza uchumi uende vizuri, ni wakati unafukia mashimo ambayo yalikuwepo, ni lazima jasho litoke kubwa, na ndicho anachofanya mama yetu hapa. Ndio maana watu wengine wanaona kwamba mbona mambo yako hivi vingine hapa, lakini ukweli ni kwamba kama una mtazamo wa mbali, Mama Samia anafanya kazi kubwa ili nchi hii katika miaka ya mbele tuweze katika mazingira mazuri sana. Leo uwekezaji umeongezeka sana. Leo watu wa nje wanathamini sana Tanzania. Leo sauti ya Tanzania inasikika kwa sababu ya juhudi na bidii za Mama Samia Suluhu Hassan. Leo kama tulivyosomewa, walivyoeleza mawaziri hapa, ni mambo makubwa sana yanafanyika. Lakini haya mambo ni mbegu ambayo inapandwa, lazima ichukue muda, yote ipaliliwe ili Watanzania waweze kupata manufaa yake. Kwa hiyo mimi nataka niwaambieni Watanzania, kama mtu anajua siasa na anajua kuangalia mbele, lazima utamunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Najua sio wakati wa kampeni, lakini sisi wengine, kwa wale wanaonifahamu, kwenye ukweli huwa nasema ukweli, na huwa sisemi mambo ya kubahatisha au kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nikisema ni lile ambalo nalipata moyoni mwangu. Mama Samia, Utaokoa sana hii nchi. Tunakuombea maisha marefu, tunakuombea utufikishe mwaka 2030. Nina hakika wakati huo Watanzania watakubali na haya yote unayoyafanya. Mimi ninayaona na ni matunda mazuri ambayo Watanzania watafurahia wakati huo. Kwa hiyo naomba kitu kimoja katika uongozi ni kukatishwa tamaa wakati mwingine na watu ambao ama hawaelewi ama wana nia ya tofauti. Naombeni sana tumuunge mkono huyu mama ili miguu yake, kichwa chake viweze kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu ataona Watanzania tunamuunga mkono. Lakini kama tutamkatisha tamaa, yeye ni binadamu, sio malaika, nguvu zake zitaanza kupungua. Lakini kwa jinsi ninavyomuona, ana nguvu sana, ana nia njema ya kuokoa, kusaidia hii nchi, ana nia njema ya kuwasogeza Watanzania hatua kadhaa mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mama nakutakia kila laheri. Mungu wetu ni mwema. Kwa jambo lolote watu wanalokuombea kila saa, Mungu anasikia, atakupa afya, ataendelea kukupa nguvu ili Watanzania utufikishe pale ambapo ndoto yako ndio inataka iwafikishe. CCM hoye! CCM hoye! Na mwaka huu tumefanya na tunaendelea kufanya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Timu ya Chama cha Mapinduzi iliyochaguliwa katika kila ngazi ni askari wa chama. Msije mkatuangusha. Vaeni buti zenu. Serikali inafanya kazi na chama nacho kifanye kazi katika ngazi zote za kuanzia juu mpaka chini, ili kwa pamoja tuweze kumsaidia mama yetu ambaye ni rais, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Asanteni sana na washukuru.
Asante sana, tunashukuru.